Mimi naitwa Nelson Mhanga, ni katibu mwenezi wa jimbo la Kibamba. Nichukue fursa hii kuwahamasisha wananchi, vijana, akina mama, wazee, wananchi wa dini zote, wasiokuwa na dini, wenye vyama, wasiokuwa na vyama. Hii ni fursa pekee ya kumchagua kiongozi wako pale ulipo, kwenye mtaa wako. Hii ndio fursa adhimu ya kurekebisha mapungufu ya utawala uliopita. Hii ndio fursa. Tuache kulalamika, tuache kusubiri kila siku kulalamika. Tuchukue hatua ya kufanya maamuzi ya kwenda kujiandikisha ili tupate sifa za kumchagua kiongozi anayetakiwa. Pili, niombe kwa viongozi waliopewa mamlaka na dhamana kwenye nchi hii waheshimu utawala wa sheria. Kama vyama vya siasa vimesajiliwa ili viweze kufanya siasa, basi tuweke fair ground kwa vyama vyote. Tuweke uwanja huru kwa vyama vyote. Wanaogopa nini? Waache wananchi waamue. Hawa wananchi hawa wanaelewa wanachokifanya. Sasa unapochukua wanachama na viongozi wa chama fulani na kuwaweka ndani masaa 48 eti kwa sababu amekwenda kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha, ni kosa. Tume ya uchaguzi wanasisitiza kuhamasisha wananchi, lakini mkuu wa wilaya unatoa agizo, unakamata alafu unamwadhibu mtu kukaa ndani masaa 48. Inatuumiza sana. Kama wanatusikia, tunawaomba wamheshimu Mungu na waogope wa Tanzania ili tuwaache wananchi wakaamue. Mimi nadhani tukiwaacha wananchi wakaamua, tutapata viongozi walio bora. Nadhani ujumbe huu wafikie na wakaufanyie kazi haraka, kwa sababu siku zimekwenda sana, tunakwenda mwisho mwisho sasa, ili hizi siku zilizobaki wananchi waweze kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha. Asante sana. Ni sababu inayojulikana, kwa sababu mtawala anapokuwa anashikilia dola halafu anaona nguvu ya mtu anayemkimbiza anataka dola ni kubwa, ni lazima aogope. Kwa hiyo wao wanaogopa, hofu imewajaa, na ndio maana wanatumia nguvu za dola. Waache CCM ipambane na vyama vingine vya siasa, wasitumie dola.
Kwa jina naitwa Abdallah Amiri Mbau, ni mpambaji katika events tofauti, katika masherehe, maukumbini huko, na pia vile vile ni mpambaji ambaye nilipamba katika miaka miwili ya Icon TV. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na ninawaahidi nitapamba tena katika Disemba 22 kusherehekea miaka mitatu ya Icon TV. Kwa nawaahidi wageni waalikwa tuje kwa wingi, tujitokeze kwa sababu kutakuwa na vitu tofauti, vitu mbalimbali, watapendeza. Nikiwa kama mpambaji na waahidi watapendeza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo wageni tujitokeze kwa wingi katika kusherehekea miaka mitatu ya Icon TV. Mungu atubariki, Mungu atujalie ifike siku hiyo tukiwa wazima wa afya. Kwa hiyo nawaomba tujitokeze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi kusherehekea miaka mitatu ya Icon TV.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.